Miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo this time vinasubiriwa kwa hamu sana ni kumuona bana Diamond kuweza kutimiza kile ambacho yeye mwenyewe alikikiri bana akiwa Nigeria Lagos pale kwenye shughuli au kwenye harusi ya mtu mzima Juma Jux, ambaye alisema kwamba akirudi tu Bongo naye atahakikisha kwamba anafanya harusi yake. Watu ambao tunafahamu kwa muda mrefu zaidi wamekuwa wakizungumza na wengi walikuwa wanatamani sana kuona kwamba lini siku hiyo bana itafikia ili wawili hawa waweze kufunga ndoa au waweze kufunga harusi na maisha yao yaweze kuendelea. Ni pale bana ambapo wengi tunatamani sana kuona kwamba Jux ameshamaliza, lakini wengi tunatamani sasa hivi kumuona Nasibu Abdul Diamond na yeye akifunga ndoa yake pamoja na Zuchu. Sasa Diamond mwenyewe alikiri akasema kwamba akifika tu Bongo, kitu kinachofuata ni kuona bana watu wataanza kufanya maandalizi ya kuweza kufanya mpango au mchakato wa kuweza kufunga ndoa yake au harusi yake na mpenzi wake Zuchu. Sasa wengi wanajiuliza kwamba Diamond atalitimiza hili au itakuwaje? Sisi tunachotakiwa tuone ni kusubiria. Takumbuka tu sio mara ya kwanza Diamond kusema kwamba atamuoa Zuchu. Hii ni more than mara moja kuzungumza hivyo. Kwa hiyo sio ajabu this time tunaweza tukaona au tukashuhudia kwamba akafunga naye harusi, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda. Yeye mwenyewe alishakiri kwamba anampenda sana Zuchu na ni mwanamke ambaye imetokea yani kumpenda sana. That's why hata kuachana naye inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Diamond mwenyewe anasema kwamba Zuchu anamfanyia kitu chochote kile ambacho anamtaka au anataka. Na utakumbuka kwamba sasa hivi hata umri wa Zuchu pia unaenda, Diamond mwenyewe anatamani pia naye aweze kufunga ndoa, lakini pia Jux ndio hivyo kashamaliza kufunga ndoa yake, ametulia kwenye ndoa yake, ametulia kwenye familia yake, hana makando kando, hana vitu vingi. Sasa hivi ametulia na mpenzi wake Priscilla na shughuli ilikuwa kubwa sana. Lakini Diamond tunaona yeye ndo alikuwa ni msimamizi wa ndoa ya Juma Jux au harusi ya Juma Jux na imeshaisha. Mwenyezi Mungu amesaidia imeisha salama, lakini sasa hivi tusubirie tuone kwamba ya Diamond itakuwa vipi. Kwa sababu utakumbuka kule Dodoma Diamond mwenyewe alisema, alimwambia Zuchu kwamba yes, yuko tayari bana kwenda kufunga harusi au ndoa pamoja na Zuchu. Lakini kwenye harusi ya Juma Jux, kama ulivyofahamu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimewachanganya watu. Jux ni Muislamu, Priscilla ni Mkristo, lakini ndoa hii bana wengi wana tulivyoona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa wale ambao tulikuwa tunashuhudia au tunafuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kwamba imefungiwa kanisani, jambo ambalo limeleta maswali mengi sana kwamba vipi kama imefungiwa kanisani, mbona Jux ni Muislamu na Priscilla ni Mkristo? It means kwamba sasa hivi Jux tuanze kumuona kwenye jumuiya au itakuwa vipi? Lakini all in all ni kwamba ndoa imeshapita na maisha mengine sasa hivi yanaendelea ya kila siku. So tusubirie tuone kwamba maisha gani yataendelea sasa hivi. Lakini kulikuwa na zile za chini chini kwamba Priscilla alikuwa ni mjamzito, lakini hatufahamu au hatujui. Lakini tunachokifahamu na tunachokijua ni kuona kwamba harusi imeshaisha na imeisha, basi baraka nyingine ziweze kuendelea bana kwenye mitandao kila sehemu, kuna maisha mengine yaweze kuendelea. Usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.